Mchezo wa Rede Tanzania, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Je Wajua, na siku ya leo tumemleta Mr. Rede, amekuja kutuelezea kinagobaga kwa namna gani mchezo wa rede unachezeka. Hivyo basi atakupeleka moja kwa moja katika sheria na kanuni 11 za mchezo wa rede. Hiyo nimekuibia siri. Wanaitaga Sammy Brown, na ni afisa habari wa mchezo wa rede Tanzania, na pia namleta kwenu Mr. Rede. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi, ndani ya nyumba tupo na Mr. Rede. Mr. Rede, karibu sana.
Asante sana Mr. Sam.
Ndiyo, karibu sana katika studio zetu za Suma International, na tupo hapa live kabisa katika kipindi chako pendwa cha Je Wajua.
Ndio, ndio,
Na watu wengi katika kipindi kilichopita wameuliza maswali katika video iliyopita kuwa wanatamani kujua sheria na kanuni, na mimi hivyo nimeshindwa kuwadokezea kwamba siku ya leo tupo na sheria na kanuni za mchezo wa rede.
ndio,
Ili mradi mtu aweze kujua mchezo vizuri, lazima kuwe na sheria. Si unajua mheshimiwa?
ni sahihi kabisa.
Na wanasemaga uhuru bila mipaka ni fujo. Kwa hiyo sheria na kanuni nakupa vizuri kabisa.
Sawa sawa,
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi ni Mr.
kabisa. Sema ndio.
Rede hapa. Amekuja kutuelezea sheria na kanuni. Kabla tujaanza, naomba nikupe swali la uchokozi Mr. Rede. Rede, unaweza kunipa historia fupi ya jina lako?
Yeah.
Maana tushazoea kusikia kuna mtu anaitwa Mr. Light. Wewe umekuja na jina tofauti la kipekee yako pekee yako la Mr. Rede. Unaweza kutupa historia fupi kidogo? Maana umetokea kuwa mtu maarufu sana huko viwanjani kwamba Mr. Rede, Mr. Rede. Nini historia ya jina lako? Naam.
Kwanza kujiita Mr. Rede sio kwa kujiita tu, kwamba ni kutokana na kwenda viwanja vingi kufundisha mchezo wa rede kama walimu ambao ni marefa, lakini pia hata wachezaji sehemu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Sasa na wao kama wanafunzi walichukulia kwamba mchezo ni wa kike, lakini ilionekana kama yani wao jinsi ninavyoelezea ule mchezo, yani kama vile ninaufahamu kuliko wao wale wanawake walikuwa ufahamu zaidi.
Kweli.
Kwa hiyo wakasema basi naona sasa wewe kwa sababu wewe ni wa kiume na mchezo huu ni wa kike, basi tukuite Mr. Rede kwa sababu inaonekana kwamba na wewe bwana ni mtu miongoni mwa watu ambao wanaupenda mchezo sana kuliko sisi wanawake wenyewe. Yeah.
Basi asante sana. Na mpenzi mtazamaji, hayo ni majibu ya Mr. Rede kwamba Mr. Rede ameanza nao kitambo sana na watu kutokana viwanjani wanamuita Mr. Rede. Naam, sambamba na hivyo Mr. Rede, niliwagusia watu kipindi kilichopita kuwa tulijifunza swala zima la rede, tukaona faida zake, asili yake imeanzia wapi, ni katika nini na vyama vya rede, imesema nini chama kinasimamia michezo ya jadi, tukikiona pale cha Mijati. Na siku ya leo unatupeleka moja kwa moja katika sheria na kanuni za mchezo wa rede.
Chama gani?
Je, unaweza kutuelezea hapo sheria zinatengeneza nini au kanuni zinatengeneza sheria ni hivyo?
Ndio.
Unaweza tuelezea hapo kidogo.
Kwanza kama navyosema ndugu mtangazaji, mchezo wote lazima uwe na mwongozo.
Ndio.
Hata hapo nimesema hata awali mchezo huu ulikuwa unaongozwa na wanasheria ambazo walikuwa wanatumia, na ndio maana katika kipindi kilichopita tulizungumza kwamba ziko baadhi ya sheria tulizozipitia tukaona ni bora ziwe na maboresho kutokana na vile tunavyoona na tunavyohitaji kuona mchezo wa rede na uonekane vipi sasa, ili uweze kuwa ni ajira, lakini uwe burudani, uwe na afya pia kwa wachezaji na watu wengine.
Rede.
Yeah.
Watu wanasema kuwa uhuru bila mipaka ni fujo. Hivyo basi katika mchezo wa rede nao una sheria zake na kanuni zake ili kuongoza mchezo uwe bora, si ndio mister?
Kweli kabisa.
Na sambamba na hivyo, Watanzania wengi tunatamani kujua huu mchezo wa rede. Hivyo basi unaweza kutuelekeza moja kwa moja katika sheria na kanuni za mchezo wa rede? Karibu sana.
Ni kweli, ni kweli kabisa ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mchezo huu unaongozwa na vitabu takribani vitano mpaka saba,
Ndio.
ambapo ili uweze mchezo huu kuchezwa kwa haki kuna kitabu cha sheria ya mchezo wa rede cha kwanza.
Ndio. Ndio, kitabu cha kwanza hicho.
Hii kitabu cha pili ni kanuni za mchezo wa rede,
Kanuni za mchezo wa rede.
na hii kitabu cha tatu ni kanuni kuu ya waamuzi ambao ni marefa wale wa mchezo, ana sheria zao na yaani kwa ni kanuni inaongoza kwenye sheria.
Okay. Na wana sheria zao na kanuni zao. Na kanuni naongoza kwenye sheria. Naam.
Yeah, kwa hiyo lakini pia kuna vitabu vya miongozo vidogo vidogo ambavyo vya mwongozo wa ukufunzi, lakini upangiliaji wa ratiba za ligi za mchezo huu wa rede, lakini kuna vitabu vya miongozo ya afya, lakini kuna vitabu vya ulinzi na michezo.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndio vitabu ambavyo vinafanya mwongozo mkubwa wa mchezo huu wa rede kufanya uweze kuongozwa. Lakini nimevitaja vyote hivi kwa sababu kwa lengo la hatua moja au mbili, kwa sababu si wote wanavisoma vitabu hivyo vyote. Kwa mtu anayetaka kuwa mkufunzi wa mchezo huu wa rede, lazima hivyo vitu vyote uvipitie. Lakini kwa mtu ambaye anataka kuwa mchezaji au labda anataka kuwa referee au anataka kuwa tu kocha, basi yeye atajitahidi kujifunza vitabu hivi vitatu ambavyo ni sheria za mchezo wa rede, Kanuni za mchezo wa rede sambamba na kanuni kuu za waamuzi ambao ni marefari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakijifunza hii, ambapo pia kuna kitabu cha makocha kwa mtu anahitaji ukocha, mwongozo wa makocha, ambapo hii nasema ni vitabu vidogo kama kanuni vyenye mwongozo wa sheria kuu.
Naam, asante sana Mr. Rede. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, endelea kuwa pamoja nasi nami nitakuuliza maswali mwisho wa kipindi hiki.
Ndio.
Kuwa na kalamu na daftari lako uweze kunoti kuna vitabu vya aina ngapi na mchezaji inabidi ajue nini na nini. Hivyo ni kitu cha kunoti sana. Kwako Mr. Rede, tukiangalia sasa hizi sheria za mchezo wa rede ambazo wachezaji wengi inapaswa wajue, refa abidi azijue na mdau yote abidi azijue.
Ndio.
Unaweza kutuambia ni zipo ngapi na kutuelezea zipoje? Kwa kwanza na kitabu cha kwanza hicho.
Katika sheria, na nikizungumza katika sheria hizi 11 ni katika yale maboresho ambayo tulizungumza kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo zimeongezeka au zimeboreshwa ili kuleta ladha ya mchezo wa rede.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo inawezekana mtu nikatoa sheria naye akatafsiri vinginevyo kwamba hii mbona haipo, hii mbona hivi. Ni sehemu ya maboresho yako baadhi ambayo yameongezeka, ambapo kutokana na mwanzo labda havikuwepo, lakini pia viko ambavyo vilikuwepo lakini vimeboreshwa kwa ajili ya kuweka sawa mchezo wetu wa rede.
Ndio. Ndio. Viboresho na kuwa bora. Ndio.
Kwa hiyo katika sheria 11, kabla sijazifafanua moja moja, kwanza lazima nizitaje zote 11 ambazo ni ndio sheria mama za mchezo wa rede.
Ndio. Naam, kabla tujaanza Mr. Rede, naomba ukupe swali la uchokozi.
Ndio. Ndio.
Kwa katika mpira wa miguu, si unafuatilia na mpira wa miguu Mr. Rede?
Sana.
Na katika mpira wa miguu kuna sheria kuu ngapi?
17.
17. Mchezo wa rede tuna sheria kuu ngapi?
11.
Asante sana. Tuende katika sheria za mchezo wa rede. Naam.
Sheria za mchezo wa rede kuu 11.
Ndio.
Ya kwanza ni uwanja.
Uwanja.
Ambao nimesema sianze kufafanua ila nazitaja kama zile 11.
Ndio. Na mpenzi mtazamaji, noti, sheria ya kwanza ni uwanja, ya pili timu, timu yenyewe.
Uwanja. Sheria ya pili ni timu. Kwamba timu yenyewe, timu inaundwaje?
Okay, muundo wa timu.
Muundo wa timu.
Naam.
Ili uwe na timu, ni nini unatakiwa ufanye ili timu yako iwe inatambulika.
Naam. Sheria ya pili ni muundo wa timu. Sheria ya tatu muda wa mchezo.
Sheria ya tatu ni muda wa mchezo. Unajua huu ni muda wa mchezo ambao mchezo unatakiwa kuchezwa kwa muda gani, na je, kama utamalizika kwa sare nini kinatakiwa kifuate?
Ndio.
Na hii ndio inakupa sasa kwamba nimekuambia kuna vitu ambavyo vimeongezeka ambao watu wataweza kuona vitu vya ajabu.
Ndio. Ndio.
Iko penalty ya rede ndani ya muda wa mchezo.
Mpenzi mtazamaji, pata kitu cha kunoti, kuna penalty ya rede. Kwa hiyo rede nayo ina penalty.
Yeah.
Kwa watoto wa Kiswahili wanasema inatuta.
Inatuta.
Na mtende sheria ya nne.
Sheria ya nne ni vifaa vya mchezo.
Vifaa vya mchezo.
Ni vifaa gani ambavyo inatakiwa mchezo huu kabla ya kuanza au unatakiwa kuandaa? Vipi vifaa gani? Ndio, Kwa hiyo katika vifaa, kama nilivyozungumza kwamba vifaa vya mchezo ni lazima kwamba sheria ya mchezo, vifaa, ufahamu mchezo huu una vigezo vya aina gani.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kipindi kilichopita nilikwambia kwamba nitakuletea aina ya mpira ambao unaotumia.
Utaniletea zawadi ya mipira.
Kuna mtu mwingine anaweza kumwambia news banana, asiofahamu huo ndio news banana.
Ndio, na hii una bendera ya Tanzania kabisa.
Na ina bendera Tanzania, lakini wengine wanaweza kuwa na rangi tofauti. Na kama vile nilivyokuambia kwamba una mita 4, futi inchi 4 kwa 4, ndio unaupima hivi ni 4, na kupima kwa hivi ni 4.
Ndio. Naam.
Ambapo pia mpira huu ukiuangalia, kwa sababu sasa hivi ni Tanzania, ni Tanzania ya kiwanda, kwamba unafumwa hapa hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo pia itakuwa ni sehemu ya ajira kwa sehemu ya nchi yetu ya viwanda vidogo vya Tanzania.
Okay. Kwa mchezo wa rede tunavyosema mchezo ni ajira, mchezo ni furaha na burudani.
Ndio. Yeah.
Ndugu mpenzi mtazamaji, hii mipira inatengenezwa hapa hapa Tanzania na wafumaji ni sisi sisi wa Tanzania.
Tanzania.
Hivyo basi kupitia mchezo wa rede watu watapata fursa ya ajira, watajiajiri na watauza mipira yao. E bana, rede ni kitu bam sana. Na tuendelee na sheria na za mchezo wetu wa rede. Tumeshia ya nne, ya tano
Sheria ya tano ni kwamba moja ya sheria ni kubabuliwa.
kubabuliwa.
Kubabuliwa ni kitendo gani katika mchezo wa rede? Kwa hiyo nayo pia tutazungumza.
Kubabuliwa.
Kubabuliwa, unajua mchezo wa rede, huu mchezo kwamba sheria, yani mchezo wenyewe ni kukwepa au kudaka.
Okay.
Yaani huu, yani wewe uwe sehemu salama ni kukwepa au kudaka.
Kukwepa au kudaka. Naam.
Kwa kitendo cha kubabuliwa tayari umekuwa ni sehemu ya kuondoka eneo la mchezo na kwenda sehemu ya kuzinga. Sasa je, ni nini kikuko kubabuliwa na nini inakuwaje? Tutakuwa katika ufafanuzi wa leo.
Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, kubabuliwa enzi zetu zile za zamani bwana, unasema ukibabuliwa unaenda kuuza dagaa. Na huku bado wanauza dagaa.
Yaani unaenda kuzinga, unaweza kudagaa, unaenda kuzinga.
Ndo kuzinga, ndo kuuza dagaa.
Kudagaa.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea na sheria zetu za mchezo wa rede, na hiyo ilikuwa sheria namba 5. Na sheria namba 6,
Namba 6 ni kuuza mpira.
Kuuza mpira. Yaani
Wanasema mpira uko kwenye mkono, unaweza kaa uko mkononi mwako lakini umepoteza umiliki.
ndio.
Okay.
Lakini pia yani kwa hiyo kuuza mpira ni kule kuondoka umiliki wa mpira katika mikono yako kwenda upande mwingine.
Wapinzani.
Kwa sababu ni vitu gani ambavyo vinasababisha kwamba wewe utakuwa umeuza mpira?
Tutakutana kwenye sheria.
Utajifunza kwenye sheria.
Naam, sheria namba 7.
Sheria namba 7 ni kujisalimisha.
Kujisalimisha.
Unajua tumetumia neno kujisalimisha, watu walikuwa sema ni kujitetea. Kwa sababu kujitetea tukasema katika ina tafsiri mbili.
Kujitetea.
Kwa tukasema kujisalimisha ni neno ambalo limekaa vizuri kidogo, ambao pale mchezaji atapohitaji msaada, ambao ni sheria inayomruhusu au inayomlinda mchezaji akiwa kiwanjani.
Ndio. Ndio. Naam, kujisalimisha huko.
Ni kujisalimisha. Naam.
Namba 7 hiyo.
Hiyo ni namba 7. Ambao kujisalimisha huko ambao huko mwanzo wenzetu walikuwa anasema ni kujiuza.
Ndio. Ndio.
Sasa neno kujiuza kwa tafsiri yetu wa Tanzania haijakaa vizuri.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tukasema baada ya kusema kujiuza tunasema kujisalimisha. Kwa hiyo inawezekana kule katika wenzetu kule katika sheria hii sheria ipo, lakini kule inasema kujiuza. Lakini sisi tunasema hii ni kujisalimisha.
Ndio maboresho yenyewe katika mchezo wa rede uwe mzuri.
Maboresho yenyewe katika sehemu ya mchezo wa rede ya.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa mchezo wa rede Tanzania, hivyo basi ukiona marekebisho haya ya mchezo wa rede ni katika kutengeneza ile kitu kilichokopo bora, hasa kuzingatia katika lugha yetu ya Kiswahili na kusema maneno yalikopo yenye tija na maadili katika jamii yetu.
Sahihi.
Tukienda sawa sawa na sheria namba 8, sheria namba 8 inasemaje mheshimiwa?
Sheria namba 8 ni malalamiko.
Mchezo na malalamiko au?
Unajua mchezo umeshiba.
Kweli kabisa.
Yaani sheria zake zimeshiba katika hatua mbalimbali.
Ndio.
Kwamba unaweza mchezo ukaisha salama au usiishe salama.
Kweli.
Sasa je, kutakuwa na utaratibu gani jinsi ya utoaji wa malalamiko? Ni lazima kuwe na njia ya utoaji malalamiko. Usipowekwa njia au mfumo ambao utawafanya timu ikiwa na malalamiko ifanyeje, basi itakuwa ni vurugu kama ulivyosema awali pale.
Ndio.
Kwa hiyo lakini pia na mchezo huu umezingatia kwamba ziko taratibu ambazo unatakiwa uchukue kama utaona sehemu ya mchezo haujatendewa haki.
Kweli kabisa.
Nini ufanye? Tutakuwa katika malalamiko sema 8.
Safi kabisa. Kweli kama tulivyosema, uhuru bila mipaka ni fujo. Hakika mchezo wa rede ina sheria namba inasema malalamiko. Kwa hiyo yule mchezaji ambaye atahisi amechezewa sio sawa au amesababishiwa kitu ambacho sio cha taharuki, lazima aende kwa namna ya malalamiko.
Ndio. Ndio.
Watafanya vipi kwenye kipindi kijacho?
Ya maana pale kuna wanasema kuna malalamiko kabla ya mchezo kuanza, na kuna malalamiko wakati wa mchezo unaendelea, lakini kuna malalamiko baada ya mchezo kuisha.
Ndio. Baada ya mchezo kwa.
Kwa hiyo yote ni taratibu hizo.
Hivyo vyote unavipata katika Rede Tanzania.
Ndio.
Usisahau kulike na kusubscribe channel yetu kuwa wa kwanza kupata matukio kama haya na taarifa kemkem kuhusu mchezo wa rede. Ewe ndugu jamaa na rafiki mdau unataka kusupport mchezo wa rede, ungana nasi kwa kufanya hivyo vitu hapo chini ya kamera. Na kwa kuendelea zaidi, tupo sheria namba 9 kiongozi. 9. Namba 9 ipoje boss?
Ndio. Namba 9 tunazungumzia sheria ya mchezo inasema ni viongozi na mashabiki.
Viongozi na mashabiki nao wana sheria yao.
Kwamba na viongozi na mashabiki ndani ya mchezo huu nini wanatakiwa wazingatie katika kiwanja. Kwa sababu tumeona, unajua mchezo huu tumefuatilia sehemu mbalimbali, unakuta mchezaji ndiye anayefahamu sana hii sheria ya mchezo au refarii wa mchezo, lakini unakuta ba kiongozi au shabiki hajui huu taratibu wa huu mchezo.
Ndio. Ndio.
Kwa moja pia lazima pia kabla mchezo hujaanza, lazima viongozi tuwape nasaha ya mchezo huu husika, au la ni mazingira gani atakuwa awepo sehemu kukaa ili kwa ajili ya usalama na mchezo uende kwa usalama pia.
Ndio. Bana, huu mchezo unaniacha mdomo wazi, kichwa kinawaka moto kama jungu la babu lilofuka moshi.
Ndio. Ndio.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hayo ni makemkem katika mchezo wa Rede Tanzania. Hayo yote utapata. Sasa kabla tujaendelea zaidi na swala zima la sheria zetu, ikitokea hapo kuna mdau anatamani kuwa support kwa namna moja au nyingine, atawapataje ili mradi kuendelezesha mchezo wa rede kuwa bora zaidi na kuwa support hata kiuchumi?
Ndio.
Naam, itakuwaje hivyo boss?
Tutashukuru kwanza kwa wadau wakijitokeza, na kutokana na jambo hili tutaweka namba zetu hewani ambazo tutakupatia ili ziweze kuonekana kwa yule ambaye atahitaji kutuonyesha support au naye pia ameshikwa na kuona kwamba ni lazima tutangaze asili yetu ya Tanzania, tunamkaribisha kwa sababu sisi tunakwenda maeneo yote yale ambayo pale tutapohitajika, tukiwezeshwa kufika, sisi tunataka ili tunatamani kila Mtanzania aufahamu mchezo huu wa rede.
Ndio. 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 Naam.
Kwa hiyo hizo namba zitafanya urahisi kwamba wa kutupata na jinsi gani ya kuwasiliana kwa ukaribu, kwa sababu tupo na namba ya kiongozi ambaye msimamizi atusimamia sisi.
Ndio.
Sisi ni timu ya ukufunzi, lakini tunaye bosi anatusimamia kama kiongozi wa timu ya Rede Tanzania, lakini pia utapata na kiongozi MD ambayo kwa kufanya mawasiliano pamoja.
Naam. Ndio.
Ukiwasiliana hao basi utakuwa umekutana na timu pamoja moja kwa moja.
Ndio.
Naam, kwako wewe mdau, kwako wewe rafiki ambaye unatamani kutangaza asili yetu ya Tanzania. Hivyo basi, ukitamani kupenda mchezo wa rede huu uweze kumfikia kila mmoja katika kila kona yoyote, iwe Dar es Salaam, Pwani, Dodoma, mikoa yote Tanzania, hawa jamaa wanafika. Hivyo wasiliana nao kwa namba zinazopita katika chini ya runinga yako na simu yako, hivyo utakuwa rahisi kuongea nao moja kwa moja. Na mpenzi Mr. Rede, na nina swali moja kidogo hapo kabla hujaanza.
Ndio Mr. Hassan.
Kuna wale watu ambao wanasupport back nyie nyuma.
Ndio.
Je, wadau gani nani naweza kusema kabisa hawa bwana tulivyoanza walikuwepo nasi kindakindaki, kwa kuwashukuru japo kidogo? Naam.
Kwa kweli kwanza tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwanza.
Kweli kabisa, ndio.
Kwa sababu hakuna jambo ambalo linakwenda bila Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Lakini unapopeleka wazo lako na mtu akalipokea, kwa kweli naye pia naye muone pia naye mshukuru.
Ndio. Kweli kabisa.
Naweza kusema mtu
Wadau hao wakija, unaweza kutuelezea sawa wadau gani na gani wa kufikia hapo unaweza kupush mchezo wako wa Rede uende vizuri zaidi, Mr. Rede?
kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muweza kila kitu, lakini pia tu katika miongoni mwa wadau ambao tunaweza tukawashukuru kama Rede Tanzania ni Mheshimiwa Mbunge Askofu Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe,
Ndio. Ndio. Askofu Gwajima. Naam.
kwani naye ameusapoti mchezo huu kwa asilimia kubwa katika jimbo lake la Kawe, kwani ameweza kugawa jezi ndani ya jimbo zima la Kawe kwa timu zote zishiriki zaidi ya jezi 10,000 na
Zaidi ya jezi 10,000.
kwa hiyo hii ni sehemu ambayo inaonyesha kabisa kwamba huyu mheshimiwa ameona ni jambo ambalo ni la asili, lakini sehemu ya mchezo wetu ya Tanzania itangazwe.
Kweli kabisa, anatangaza kipaumbele zaidi.
Lakini bado baadhi ya watu ambao wanaonyesha support katika maeneo yao, kama nilivyozungumza, kuna Cha Urembo naye anaonyesha jitihada katika eneo lake, lakini tunaomba pia na wadau wengine wajitokeze kwa wingi.
Ndio.
Lengo letu ni kuonesha mchezo huu wingi wa ufahamu, kwa sababu sisi tunakwenda kama Rede Tanzania tunatoa faida, lakini na mchezo unavyochezwa, na ikiwezekana tunakuletea na timu uone inavyocheza, ili uweze kuona radha ule mchezo na zile sheria zilivyopangwa na jinsi tunavyokucheza.
Naam, asante sana Mr. Rede Tanzania. Ebana unayetazama na kusikiliza mchezo. Hivyo basi hiyo ni sauti ya Mr. Rede. Na Mr. Rede tumeishia sheria namba 9. Tunaweza tukaendelea. Namba 10 nasemaje?
Namba 10 ya mchezo wa rede ni adhabu za mchezo.
Adhabu ya kumbe katika mchezo una adhabu au ndio?
Adhabu za mchezo ni sehemu ya madhambi mbalimbali yatakayojitokeza ndani ya mchezo, ni hatua gani zichukuliwe na sheria inasemaje katika adhabu hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo mwongozo, sehemu za adhabu na nini kifanyike katika hatua ya mchezo.
Safi kabisa. Kwa hiyo yote ni marekebisho katika zile sheria ambazo zinajenga mchezo wa rede Tanzania.
Ni sehemu ya mchezo wa rede katika mapungufu ambayo mengi yalionyesha. Kwa mfano, ukiangalia katika adhabu za mchezo, je, timu inapochelewa kufika uwanjani dakika 15 baada ya muda wa mchezo, nini hatua zichukuliwe za kisheria za mchezo wa rede?
Ndio. Okay. Kwa hiyo inabidi hapo inatengeneza nidhamu ya timu na nidhamu ya mchezo.
Nidhamu ya timu na nidhamu ya mchezo.
Safi kabisa. Na tukiendelea sheria namba 11 inasemaje?
Sheria namba 11 ni usimamizi wa uendeshaji wa mchezo. Usimamizi wa uendeshaji wa mchezo ni kina nani watakuwa kusimamia mchezo huo kisheria, kwa sababu si kwamba unaweza ukaanzisha tu mchezo kwamba basi ukaanzisha tu mchezo huu mwisho ukashinda unamdai nani.
Ndio. Kweli. Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni lazima unakuta kuanzisha labda ligi ya kingazi ya mtaa au ngazi ya kata au ngazi ya mkoa hata ngazi ya kitaifa, ni watu gani wahusika wa usimamizi wa huo mchezo, na kama ngazi husika ya wasimamizi nini watakuwa kufanya kwa mujibu wa sheria ya mchezo wa rede.
Ndio. Naam. Naam kabisa.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Rede Tanzania, hiyo ni sauti ya Mr. Rede ikiunguruma katika sheria 11 za mchezo wa Rede. Mimi Mr. Rede ni kushukuru kwa kipindi hiki, nami tumepata dondona onja onja kidogo za sheria.
Ndio.
Hivyo basi wiki ijayo au kipindi kijacho, tuwakaribishe watu kwenda kuzidadavua hizi 11, uwanja upoje, unafanyeje na hizi sheria.
Ya mchezo wa rede 11. Ndio. Na
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, sana Mr. Rede, nakuja kwako mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Rede Tanzania.
naam, sasa.
Natumaini katika kipindi chako pendwa cha Je Wajua leo umeondoka na furushi la vitu kadha wa kadha. Cha kwanza kabisa naweza kumegea, umejua sheria 10 Na moja za mchezo wa rede. Je, ulikuwa unajua hilo? Katika Je Wajua imekutafutia hicho. Na pia katika Je Wajua umejua vitabu mbalimbali ambavyo vya mchezo wa rede. Ulikuwa hujui kama mchezo wa rede una vitabu. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, kama umejua kitu kingine, shusha katika comment yako pale, utakometisha sana. Usisahau kulike na kusubscribe channel. Hivyo basi kwa kuandika Rede Tanzania unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa na matukio mbalimbali katika mchezo yetu wa rede. Nikushukuru sana, wanataga OG Sammy Brown, The Babylon Breeze. Tukutane.